Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Kajala. Kajala ni kwa sababu gani? Kwa sababu story ndo inayoongelewa sana na watu hawa pia hawataki kupoa.
Ya kweli.
Inavyoonekana pia Kajala na yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa kimya muda mrefu, lakini wanapenda trendi.
Wanapenda
Au wewe unaonaje? Kwa sababu angekaa yani kama ni mtu ambaye alikuwa labda si mtu wa makikikiki wa matrendi angekaa kimya.
lakini Unajua sometime watu wanamsumbua wengi.
Okay.
Ya, kuna watu ambao wanamsema Kajala hivi, Kajala una akili ya hivi, Kajala mbona kwa hivi, Kajala kila mtu anaongea la kwake. Sasa unajua inafikia ushawahi kuongea mpaka unafikia sasa uvumilivu umenishinda. Hata kama nilikuwa ni mkimya unafikia tu unafikia hapana, hapa ni wajibu. Hapa hata kama nisipowajibu direct nizunguke, ni wajibu indirect, yani wasijue kama nawajibu wao lakini ni wao ujumbe uwafikie.
Kweli.
Unajua kwa hiyo Kajala sivyo anawajibu kwa sababu kila mtu anamuongelea yeye. Mimi naamini DM watu wanamfanyeje masuala ya kumtukana ni wengi sana. Kwa hiyo inabidi tu lakini akubali, kwa sababu ndio hivyo bwana, ya dunia ni mengi.
Kweli.
Sometime changamoto zinakuja kwa binadamu sio kwa wanyama. Kwa hiyo changamoto imemkuta yeye, inabidi akubaliane nayo. Imemkuta kwamba si unajua tambua umeshare nani moja na Harmonize na mwanao. Kubali tu. Sema ndio, sasa tufanyeje, ndio dunia hii. Akubali.
Alafu unajua mtu hata yale majina ya utani yale. Ukilikataa sana ndio linapita.
Ndio linapita. Lakini asili hapa Kajala akiambiwa kwa Kajala unaonyesha kwamba umeshare mwanaume mmoja na mtoto wako. Kubali tu, sema ndio sasa mimi kwani nilijua basi ndio hivyo bana, wataacha watakosa la kuongea tena. Leo sema mimi tunaongea tunasema vingine tena kwa sababu mbona Rayvanny kasema, akishakubali sema ndio bana, sasa nitafanya kwani shilingi ngapi?
Sasa ameshakubali tuwafanyaje? Kwa sababu akikataa
Wanakosa la kusema. Watatukana tena pale, tabia mbaya nyie. Kausha tu.
Kausha. Sasa Kajala bwana kupitia akaunti yake ya Instagram amekuja na kuandika huu ujumbe. Tumetoka kukuletea kitu ambacho pia Kajala aliweza kukiposti. Aliposti fisi iliyochoka sana.
Yani inataka kufa.
Inataka kufa, na akasema kwamba ni vile ambavyo anajikongoja kutoka kwenye mahusiano ambayo watu wengi sana walimzuia asiingie kwenye hayo mahusiano.
Walimuonya, imwacha.
Hebu acha kuingia huko.
Kwa kuna madada, kuna labda hata labda kina Wema pia walisema, walimshauri sema kwa nini Harmonize? Kwa nini usiende kwa mtu fulani? Kwa nini Harmonize? Kwa watu tofauti tofauti walimshauri, lakini mwisho wa siku yeye hakusikia, akasaka ameingia penzini.
Akasema sasa ametoka kama fisi iliyochoka. Sasa hakuishia hapo, bali tena akaja akaposti tena ujumbe mwingine kwamba ukiruhusu jana yako ikutawale sana, ukiruhusu jana yako ikutawale sana, basi tambua kwamba hautofurahia kesho yako
Okay.
unayoitumainia
Okay. Kwa maana yake ukiruhusu mambo yaliyopita yakutawale sana.
ya kutawale, basi kesho yako hautoifurahia.
Safi sana, bonge la ujumbe kwamba maana yake hutakuwa na furaha hata kesho, kwamba labda kumepani kwamba kesho nataka nifanye kitu fulani. Halafu kwa sababu yale ya matukio ambayo yametokea yale ya nyuma yanakutawala mpaka unashindwa hata kesho utafanya nini, hadi ile akili ya kufanya kile kitu cha kesho unashindwa.
Ila ikifika
Kwa maana yake hata malengo yako ya mbele unashindwa kuyatimiza kwa sababu ya vitu ambavyo vimeshapita. Safi sana.
Kwamba kesho bwana, mimi nataka nifanye mipango hii na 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 hii. Unaanza kujiuliza, lakini juzi pia nilitaka kufanya hivyo hivyo lakini nikafeli, nikapata hiki na hiki na hiki, unakata tamaa.
Okay.
Kwa hiyo ukiruhusu mawazo ya nyuma, past, ndio maana watu wakasema kwamba past ni past na leo ni leo.
Okay. Yache ya leo yafanye kazi, yaliyopita yamepita.
Mtu mmoja akasema kwamba unapotaka kuoa bwana, usimchunguze sana mwanamke wako au mwanaume wako mambo yaliyopita, kwa sababu hutofurahia kesho yake.
Sawa sawa. Ukianza kumpekenyua pekenyua, alishapita hivi, aliendaga kwa nani, nasikia alipita hivi.
Alikuwa na Juma, alikuwa sijui mara na Asha, alikuwa sijui nani.
Kwa hiyo maana yake unapoanza mahusiano inabidi uanze kama vile huyo ndo wewe ndo wa kwanza kwake na yeye, yani wote mjishukuru kwamba huyo hapo ndo wa kwanza kwake, mimi ndo wa kwanza, yani hivyo wote mwe wa kwanza kwanza.
Mnadumu.
Lakini mkianza kufikiria kwamba hivi kabla jana ushaikuwa na wanaume wangapi?
Japokuwa pia kesho ya yani nali jana ya mtu inaweza ikakusaidia kumjua vizuri huyu tabia yake. Kwa mfano kama watu walivyokuwa wanachukulia jana ya Kajala, kwamba maisha ya nyuma ya Kajala kwamba bwana yeye hajawahi kuachwa na Harmonize kuwa makini.
Okay. Kwa watu wanajua historia yake.
Kwa watu wanajua historia yake. Kumbe maana yake sasa Harmonize labda angechukua maneno ya watu kuhusiana na maisha ya nyuma ya Kajala angemsaidia kuishi naye vile ambavyo yeye alitaka leo ili wasiweze kuachana mapema.
Wale watu. Okay. Kweli.
Lakini huenda aliyapuuzia, mwisho wa siku akaenda anavyojua yeye, Yamemkuta.
Yamemkuta. Wameachana ndani ya muda mfupi sana. Labda Harmonize alikuwa ameshawapigia simu hata nyumbani Mtwara kule, ameshaambia takuja muda sio mrefu naleta mko wenu.
Mtwara huko, Mtwara nakuja muda si mrefu.
Wamama sivyo, labda wana simu kubwa na visimu vidogo, na baba wana simu ndogo. Kwa hiyo hawajui kinachoendelea. Watakuja wamuulize, vipi mnakuja lini? Kumbe wewe shaga achana, yuko Dubai anakula zake.
Atakuja tu mama.
Anaweza kapo tu, anaweza kaambia nipo studio mama, tutawacheki baadaye. Ana hivyo hivyo yani, kwa maana yake ukishamsumbua mara mbili mzazi sasa, sikiza hata eleka vijana wa mjini. Si unajua mwana, si unajua mume wangu.
Msanii.
Vijana hao wasanii, unakuta hawaaminiki. Kumbe wangeingia Insta, wangeanza kumwombea mtoto wao. Kwa sababu mtoto anapitia magumu sana.
Sara anasema kwamba huu ni mwanzo tu.
Na bado anakuja makubwa zaidi. Acha tuone ndugu yangu, lakini sisi tunasema tukielekea katika mwezi Ramadhani, tunamwombea Harmonize. Tunamwombea awe sawa, awe strong.
Mwezi Ramadhani vibaya.
Yes, unajikuta hata unaweza sifunga hata kama leo mwezi tandama, kesho leo anafunga, kesho anaamkia kwenye mfungo. Kwa hiyo asifunge kabisa. Unaweza asifunge kabisa Harmonize akasikilizia kwanza hata wiki moja kwanza ndio atafunga baadaye. Unaona, kwa hiyo sisi mwezi Ramadhani umemkuta yuko kwenye janga. Mwijaku amesema huu ni mwezi Ramadhani, ni mwezi wa toba pia. Kwa hiyo unaweza kufanya toba ili unapokuja mwezi Ramadhani ya Mwijaku, Ya, kwa kwenda kwa Harmonize kwamba huu ni mwezi wa toba, sawa umeteleza, yametokea lotokea, basi fanya kutubu.
Kwenye ujumbe wa Mwijaku kwa Harmonize.
Baadaye Mungu akupe baraka zake.
Kwa maneno hayo kumbe hata Mwijaku manake ashatubu fresh.
Ashatubu ya kwamba nilikosea, niliteleza kama binadamu, vitu kama vile. Sasa unajua ni aliteleza vibaya sana, yani ndio kidogo aumize, angukie pua. Lakini Mungu tu alimsaidia akawa imeisha. Kwa kuteleza kupo kwa binadamu.
Wewe ushateleza nini bwana katika maisha yako?
Sijawahi kuteleza kwa masuala kama hayo mazito hayo. Labda tu unakuwa umefanya tu makusudi kale. Lakini kuteleza kabisa kwa bahati mbaya, kuteleza labda tu kuanguka kabisa, kuteleza ile ya utelezi ile mpaka maka ile kuteleza. Labda ndio ishatokea, lakini kuteleza kama masuala kama haya bado mimi kikweli sijawahi kuteleza hivyo.
Kugonganisha vyuma.
Lakini hapo na siombei itokee hivyo sababu sometimes ndio mwanzo wa kuanza kulogana. Kwa sababu kila mtu ana tabia yake. Kwa mfano hapa Harmonize huwezi kujua hata Paula atachukia kiasi gani, atafanya maamuzi gani baadaye, au Kajala atafanya maamuzi gani baadaye. Unaona, unaweza kusema mimi sitaki kumshtaki, nataka nimwangamize mwenyewe. Kwa shilingi ngapi kwenda kwa waganga hata Bagamoyo kwa nikatafuta mganga akanifanyia maniaje niaje. Kwa hiyo haya mambo aga nitakuwa kuwa makini sana.
Mazito hapo.
Kuwa makini sana kabla kufikiri, kabla kutenda.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.